Yeyo, mambo vipi? Mambo ni aje? Leo kama tumekuja kivingine, lakini usijali, hii hapa ni Marechal TV. Make sure umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa zetu kila siku na kwa wakati. Pia mimi ni official memorize underscore 255 na nyuma ya kamera sijamsahau Mr. Kamanda. Ndio tufanye mpaka right now tuweze kuonekana kama tunavyoonekana hivi. Mimi niko hapa kukusogezea zile news zinazo happen kwenye mitandao ya kijamii. Tukianza na Harmonize kuja na style ya Tupac na akipita kwenye vesi ya Mbosso Khan kwenye ngoma ya leo ya Harmonize aliyoweza kumshirikisha Mbosso Khan. Watu wameweza kujiuliza maswali mengi, kwa nini Harmonize ameamua kuja na staili hiyo. Lakini tukiachana na hiyo, kuna staili au kuna trending au kuna taarifa nyingine ambayo imesambaa au kuna video ambayo imesambaa sana kwenye mitandao ya kijamii inayomhusisha Mama Amina. Ni video, of course ni video chafu, siwezi nikaiweka hapo kwenye skrini ya kamera inayomuonesha Mama Amina au inayomhusisha. Ni video fulani, lakini wanamhusisha kuwa ni Mama Amina ndo ambaye ameweza kuhusika kwenye video hiyo, lakini meneja wa Mama Amina ambaye ni Pacheco amekuja na amejitokeza hadharani na kusema kwamba video hii ile inayomhusisha Mama Amina sio kweli na sio Mama Amina, na ni watu ambao wanatafuta kwa namna moja ama nyingine wanatafuta namna ya kumharibia brandi Mama Amina. Na ametoa onyo kali kwa atakayebainika akiwa anasambaza video hiyo. Je, maoni yako ni yapi kuhusiana na hilo? Nimekuwekea video uweze kuangalia alichoweza kukiongea meneja wa Mama Amina kwa jazba, na ni kitu ambacho kinaumiza kweli, na ukiangalia alivyokuwa akizungumza na ukizingatia kwamba Mama Amina bado ni msanii chipukizi ambaye ndo anachipuka kwenye gemu ya Bongo Flava, mwanasingeli of course, na anafanya vizuri mwaka 2000, amefanya vizuri mwaka 2025 akiperform, akifanya matamasha sehemu tofauti tofauti, na pia tuliweza kumshuhudia kwenye kampeni za CCM akiperform, akiburudisha watu, lakini kwa namna moja ama nyingine kwenye kitu ambacho kinachozidi ni kama kumharibia jina. Sikiliza video hiyo hapo ambayo meneja wake wa Mama Amina ambayo ameweza kuizungumzia issue hiyo, sakata hilo la Mama Amina. Make sure umesubscribe kwa ajili ya kupata update zetu au taarifa zetu kila siku na kwa wakati pia.
Habari wa Tanzania, kwa majina anaitwa Pacheco Midundo, ni msimamizi wake na Mama Amina. Nimekuja leo mbele yenu hapa kuzungumzia dhidi ya clip ambayo inasambaa kwenye mitandao ya kijamii ambayo watu wanaisupport na kuipush sana. Kikubwa cha kuwajuza au cha kuelekeza ni kwamba hiyo clip ambayo watu wameiona, huyo kwanza sio Mama Amina. Kwanza nianzie hapo, sio Mama Amina, na inaonekana iko hivyo, ila nafikiri kuna watu wamejipanga au wamekaa wameunda vikundi ili wakichafue na wamfedheshe binti wa watu. Sababu kibinadamu pia, hata ukiangalia namna ambavyo muonekano wa yule binti na Mama Amina ni vitu viwili tofauti, lakini naona bado kuna watu wanasupport na kupushi sana hicho kitu, wanakisupport sana. Kwa hiyo mimi niseme kwamba yeyote ambaye ataonekana na push na kusupport hiyo clip, basi sheria itafuata mkondo wake, kwa sababu ishakuwa sasa too much. Ningependa kuwajuza hilo tu, asanteni sana.
Marechal TV, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Pia bonyeza alama ya kengele ili kupata update zetu kila siku.